A lot of people wamekuwa wakimake fun of Ruth Odinga, Ruth Odinga situation. Nikasema huu Ruth Odinga, mbona watu wana make fun because of the appearance ya mwili yake, especially from hapa kurudi chini. Nikasema hebu acha nifanye research, hii kitu inaweza kuwa nini? Je, ni lifestyle ama ni ugonjwa ama ni surgery ama nini? Nikakaa chini nikafanya research yangu vizuri, nikasema hey, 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 hey. Wacha niangalie. Nikasema mimi kama msomi kidogo, nikasema hebu acha niangalie. Kumbe Ruth Odinga ako na hii kitu inaitwa inherited traits. Inherited traits ni kitu ametoa from familia, hatujui kama which background, kama ni ya shosho ama ni ya nani, but hii ni ugonjwa fulani enye iko tu kwa familia, inaitwa steatopygia. Steatopygia ni kitu sijui naweza semaje, it's a common of additional tissue, is very common, unaongezewa additional tissue, yani unaweza patikana maybe kwa mguu. Sasa yeye amepatikana na steatopygia, in additional tissue zinakuja huku unaadiwa. Maybe kuna watu wanaweza dhani oh, hiyo maybe ni kukula sana. Ile ya kukula sana pia ni difference, inaitwa lipidemia. Lipidemia ni ile sasa ni additional fats, ukikula vitu mingi additional fats unaanza kujaza, but hiyo unaweza fanyiwa hata operation kidogo, but hii steatopygia hata ufanye nini, hata ufanye operation, hata ufanye nini, Ruth Odinga atabaki Ruth Odinga. Simujiulize, okay, si wako na pesa, they are billionaires. Kwani operation angeshindwa kufanya operation kama angekuwa ni kitu anaweza stopisha? So this is something inherited, atabaki na hivyo. So those people are mocking or mimicking ama nini, wana make fun of Ruth Odinga. Guys, stop it. Stop it. Wachaneni nayo. Hii ni kama ugonjwa, na pia sisi tunajuanga ulemavu na hizi magonjwa hizi si za mtu kujitakia, ni kitu kikuja imekuja. So Ruth Odinga, she can't do anything about the situation. Steatopygia is there and tumwombee. Ni mama mzuri, ni mama anapambana. Ni hata ukiangalia huko kwa community huko Nyanza anajituma sana. People respect her until maybe yeye wakati wa matanga ya Raila ndio watu walianza kukuna wengi ndio wameanza kumuona, lakini she have been there, she have been there with the situation, and let us just respect her. Until next time,